Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mtazamaji Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa tulionayo kwa wakati huu ambayo si njema masikioni na machoni pa wengi ni kwamba watu watano wamethibitishwa kufariki dunia na wengine 17 kujeruhiwa katika ajali ya basi iliyotokea siku ya Ijumaa Julai mosi mwaka 2022 katika kijiji cha Mabangwe wilayani Songwe mkoani Tabora. Watu hawa watano walifariki dunia katika ajali ya basi kampuni ya Sasbosa ambayo ilikuwa ikitokea mkoani Mbeya kwenda mkoani Tabora. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani amesema kuwa ajali hiyo ilitokea Julai mosi mwaka 2022 na kueleza kuwa ilitokea majira ya saa 10 jioni katika kijiji cha Mabangwe katika wilaya ya Sikonge. Akizungumza na kutoa taarifa hiyo wakati wa maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, alisema kuwa tunasikitika sana kutokea kwa ajali hiyo ambapo majeruhi 29 wamelazwa katika hospitali teule ya wilayani Sikonge na 6 wamepewa rufaa kwa matibabu zaidi na huku watano wapo katika hospitali ya rufaa mkoani Tabora. Na kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na kamanda wa polisi mkoani humo Richard Abwao, alisema kuwa chanzo cha ajali ni kupasuka kwa tairi ya mbele na bado uchunguzi zaidi unaendelea. Na aliwataja waliofariki katika ajali hiyo kuwa ni wanawake watatu, mwanaume mmoja na mtoto mmoja wa kike. Kumbuka kwamba zimepita wiki kadhaa toka kutokea kwa ajali ya treni mkoani humo Juni 22 iliyokuwa imebeba abiria 930. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Tutakuletea taarifa zozote zinazotufikia wakati huu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.